Asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Furaha iko jamani. Haleluya. Leo ni siku njema Bwana ameifanya kwetu. Amen.
Amen.
Tunapojipata mahali hapa,
As we find ourselves here,
tunaona ni baraka kubwa.
we see that it is a huge blessing.
Tunajua katika mji huu ambao tulimo, mji kubwa,
In this huge country we're in,
ni mji umejaa mambo mengi.
it's full of many things.
Lakini kwa neema ya Mungu, mimi na wewe tumejipata mbele za Bwana.
But by the grace of God, you and I are before the Lord.
Hebu jipigie makofi kwa jina la Yesu.
Clap for yourselves in Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua wewe ndugu, utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Haleluya.
Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Yesu. Chagua wewe ndugu, utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Bwana wangu
Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
tamtumikia. Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Oh, chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumechagua sote Masia.
We have all chosen the Messiah.
Haleluya. Nitakuomba sasa, inamisha kichwa chako tena,
I'd like for you to bow your head again
uchukue sekunde tu ya kusema na Roho Mtakatifu.
and take this time to speak with the Holy Spirit
Ambia Roho Mtakatifu,
and say to the Holy Spirit,
naomba nisitoke nilivyokuja.
let me not leave as I came.
Naomba ushike ufahamu wangu, ushike akili yangu, ushike na nafsi yangu, nipate kukusikiliza. Baba, asante kwa muda huu ambaye umetupa neema. Tunakushukuru kwa kuwa uko pamoja nasi. Neno lako Mungu lipate kutusaidia sote na kutubariki. Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tutaomba ushimame.
We'd like for you to stand
Simama mahali ulipo, tusome neno la Mungu.
so we can read the Word of God.
Tusome neno la Mungu wapendwa. Tutasoma kitabu cha Joshua.
We'll read from the book of Joshua.
Ndio kitabu Mungu ametupa kwenda nacho. Japokuwa tutaongeza vitabu vingine, lakini hiki ndicho Mungu ametupa kwenda nacho. Joshua 24:15.
Joshua 24, verse 15.
Na kisha hiki kitabu cha pili ni Mezali 22:6.
And we'll read Proverbs 22:6.
Lakini hii Mezali ningeomba tutaisoma sote huku, kwa sababu leo tutasimamia kwa ajili ya malezi. Tusome katika jina kuu la Yesu. Nanyi mkiona kuwa ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walioitumikia ng'ambo ya mto, au ni miungu ya Waamori ambayo mnakaa katikati ya nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Tutasoma kitabu cha Mezali, nitasoma kwanza peke yangu na kisha tutasoma sote. Biblia inasema katika Mezali 22:6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo nitaomba muweke ile neno na tutaisoma sote. Mezali tutasoma sote, tutaanza kwa pamoja. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata akiwa hataiacha hata atakapokuwa mzee. Amen. Amen.
Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana. Amen.
Amen.
Leo tumepewa challenge kidogo ya kusoma tu. Amen.
Amen.
Kwa sababu tuko ni mafundisho, tuko kwenye masomo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Najua juma jana tulibarikiwa ya kutosha kwa neema ya Mungu,
Last week we were blessed by the grace of God.
na tulisema kwamba wakati Joshua alipoongoza wana wa Israeli
And we said when Joshua led the Israelites,
ilikuwa ni baada ya kufa kwa Musa.
this was after the death of Moses.
Na Yoshua alipokuwa mtu mzima
And when Joshua was an old man,
ndipo alipata nafasi ya kuambia wana wa Israeli tena wachague.
he told the Israelites to choose.
Amen.
Amen.
Na akasema, na mkiona vibaya, lakini mimi na nyumba yangu nitamchagua Mungu.
And he said, if you see, if it's undesirable to you, choose, but me and my household, we will serve the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana kanisa.
Amen.
Kwa hiyo tunapoona hiyo jambo, kuna uchaguzi ambao ulifanyika mahali pale,
So when we see this, there is a choice that was made here,
ama uchaguzi ambao tunaomba kuchukua maamuzi ya kuifanya.
or a decision that we must take.
Na sio siku nyingine, ni leo, maana leo ndio siku Mungu ametupa mimi na wewe.
And it's not another day, but today, for the Lord has given us this day.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukasema kitu cha kwanza kinachotengeneza familia kuwa na furaha
The first thing we said that gives joy to the family is salvation.
ni wokovu. Ndio ilikuwa pointi yetu ya kwanza.
That was our first point.
Familia inapokuwa na wokovu,
When a family has salvation,
hiyo familia inakuwa na furaha.
that family will have joy.
Tukasema pointi yetu ya pili
And secondly, we said
ni kila mwanafamilia kuangalia mwingine kama zawadi.
that to see each other as a gift.
Tukasema baba angalie mke wake kama zawadi alipewa na Mungu.
For a husband to see their wife as a gift.
Watoto waangalie wazazi kama zawadi walipewa na Mungu.
For children to see their parent as gifts.
Na watu wote katika familia wasamini kama kila mmoja ni zawadi kwa mwingine.
And for everyone to value one another as gifts.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na hiyo inatengeneza furaha katika familia.
And this builds joy in the family.
Maana familia tulisema kwamba ndio mti wa baraka.
Because we said the family is the tree of blessing.
Mungu anapoumba mwanadamu
When God made mankind,
anaunda familia.
He made a family.
Na hiyo familia ndio mnatokea agano la Mungu.
And that family is where came the promises of God.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Ina maana familia ikiwa na amani,
It means that when the family has peace,
kanisa linapata amani.
the church receives peace.
Bwana Yesu asifiwe. Na familia ikikosa amani,
And when the family lacks peace,
kanisa nalo amani kabisa haipo.
the church will lose peace as well.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord God help us.
Bwana tusaidie kanisa la Bwana. Haleluya. Tukasema katika introduction yetu kuna aina mbili ya familia.
We said in our introduction that there are two types of families.
Tukasema familia ya kwanza ni familia ambayo ulizaliwa amo.
We said the first family is the one you're born into.
Hiyo familia hawezi kuchagua hiyo familia.
And you don't get to choose the family that you're born into.
Kuna wamoja walijipata katika familia za watu wakorofi.
Others found themselves in certain types of families.
Kuna wengine wamejipata Katika familia za wapagani,
Others found themselves people that don't believe in God.
na wengine walijipata katika familia, wanazaliwa katika familia ya umaskini,
And others are born into families of poverty.
ama unajipata tu unazalika tu.
You just find yourself born into that family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ina maana mtoto hana na chaguzi ya kuchagua baba wala mama aliyemzaa.
It means that you don't have the decision or the choice to choose your parent.
Hata kama baba haeleweki ama mama haeleweki,
Even if you can't understand your father or your mother,
huyo ndiyo mzazi wako, unaomba kumheshimu.
that is still your parent. And you must honor them.
Hata kama na historia mbaya,
Even though they come from a bad background, they're still your parent.
huyo huyo ndiyo mzazi wako, unaomba kumheshimu.
You must respect them.
Ana neno la baraka juu yako.
They have a word of blessing for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tukasema familia ya pili ambao inatoka ndani yako, na hiyo familia ni wewe peke yako kuitengeneza ili iwe na furaha.
We said the second family is the one that comes from you. And this family, you yourself build this family so that it can have peace.
Ni jukumu lako wewe.
It is your responsibility.
Ndio kwa maana mtumishi wa Mungu Joshua alisema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
That's why the servant of God Joshua said, as for me and my household, we will serve the Lord.
Ina maana alichagua yeye na nyumba yake.
It meant that he chose him and his household.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na familia ambayo tuko natafuta hapa na kuitengeneza vizuri ni familia inayotoka ndani mwetu, ni familia inayotoka ndani yako.
And the family that we're looking for here and building well is a family that comes from us. The family that comes from you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Tunaona pati yetu ya pili ya siku ya leo.
We see in our second part.
Ndio kwa maana tulisoma Mezali 22:6.
That's why we read Proverbs 22:6.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Mezali ya Sulemani.
This is the Proverbs of Solomon.
Mezali ni hekima.
It is the wisdom of Solomon.
Mezali ni kitandawili.
Proverb is wisdom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sulemani wakati alipoomba Mungu akamupe hekima kwa kuongoza taifa la Israeli, Mungu alimupa nani mtu huyu Sulemani hekima, na katika hekima yake akaandika mezali hii pia.
When Solomon prayed to God for the Lord to give him wisdom to lead the nation of Israel, the Lord gave him wisdom. And in his wisdom, he wrote Proverbs saying,
Inasema kwamba mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona kuna malezi.
Here we see there is parenting.
Unaweza kujiuliza malezi ni nini?
You can ask yourself, what is parenting?
Nini maana ya malezi?
What does parenting mean?
Malezi ni kukea
Parenting is caring.
ama kujali.
Caring.
Malezi ni kitu ambacho mzazi anakifanya kwa mtoto kama jukumu
Parenting is a responsibility that a parent has toward their child
ya kumwandaa mtoto katika maisha yake
to prepare the child for their future.
ya baadaye.
Amen.
Amena.
Amen.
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 Malezi
Parenting
kwa mzazi na mtoto
for a parent and a child
ni kitu ambacho mzazi anapaswa kuweka akili sana
is something that a parent must be very mindful of
ili kutengeneza mtoto, kutengeneza kesho ya mtoto.
to ensure that they're preparing the future of their child.
Na katika malezi kuna jukumu kubwa za mzazi anaomba kuzitimiza kwa mtoto.
And in parenting, there's a huge responsibility to be fulfilled.
Tuseme kama vile jukumu mzazi anajibika kumpatia mtoto chakula,
For example, the responsibility of providing food
mzazi anajibika kumpatia mtoto vazi, mahali pa kulala.
or providing clothing, shelter, a place to sleep.
Na mzazi anajibika kumpa mtoto vitu vya msingi
And other basic needs that will help
vya kumsaidia katika mahitaji yake ya kimwili.
that child physically.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tuseme kama una watoto wa kike,
Let's say you have children, daughters.
mzazi mama anatakiwa kuhusika sana kusaidia ule mtoto ili katika mahitaji yake ya kawaida.
As a mom, you must be very attentive to help your child with their basic needs.
Kama mtoto wa kiume ndiyo anaweza akasaidiwa na mama zaidi, lakini baba anaomba kumsaidia zaidi katika mahitaji yake ambayo hawezi akamwambia mama pia.
If it is a son, a father can also step into the place where the mother won't be able to.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona malezi
We see that parenting
ni zaidi ya mahitaji ya kimwili.
goes beyond meeting physical needs.
Malezi ni kujenga akili
Parenting is also about developing the mind and understanding of a child,
na ufahamu wa mtoto, ili akili ya mtoto iwe na maarifa.
that they can develop with knowledge.
Inaomba apate malezi kwa wazazi wake.
It requires an investment from their parents.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunaona namba moja, mtoto anapata malezi ya kwanza anapatia nyumbani mwao.
The first one we see, the first instruction that a child receives comes from home.
Mtoto anapata malezi ya kwanza ndani ya nyumba,
The first instruction and knowledge, they receive it from their home.
mkiweko wazazi wanaendelea kumsaidia ule mtoto kumpa malezi bora.
When there are parents that are guiding that child and influencing them,
Mtoto anajifunza kwa mzazi kile anachokiona kwa mzazi.
a child learns what they see from their parents.
Kama mzazi anakuwa na hali nzuri, tabia nzuri,
If a parent has a good character,
kuna percent 75, 75%
there is a 75%
mtoto anaweza akachukua kwa mzazi.
of that child emulating their parent.
Ina maana malezi ya kwanza kwa mtoto inatoka ndani ya nyumba yao, na malezi ya pili mtoto anaweza akaipata kwenye jamii inayomzunguka au shule.
It means that their first instruction, it comes from their home. And the second guidance, a child can receive from the community or school.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord God help us.
Na malezi ya tatu mtoto anaipata kwa marafiki,
And the third influence comes from their friends,
maana huko ndiko anapata, anaenda kujifunza vitabia fulani fulani.
because this is where they learn certain behaviors.
Malezi pia inakwenda kusaidia mtoto kukua na tabia nzuri au mbaya.
And another influence and guidance that helps develop a child's mind.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mzazi anaenda kumlea mtoto vizuri,
When a parent raises their child in good manner,
ama malezi kwa mtoto ni kama vile mzazi iko na panda mbegu.
raising a child is like planting a seed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nilikwambia malezi ni tofauti, ni zaidi ya chakula.
Because I told you, parenting goes beyond meeting physical needs and food.
Malezi ni zaidi ya kuuzia mtoto nguo.
It's beyond buying clothes for them.
Malezi ni zaidi ya kuangalia nafasi ya mtoto ya kulala.
It goes beyond providing shelter.
Vyote viko hamo, lakini hii malezi niko naisema iko zaidi ya hayo.
All are included, but there is more to that.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana atusaidie.
Amen.
Haleluya. Wakati mzazi iko nalea mtoto na akimlea katika njia ipasayo, huyu mzazi iko na panda mbegu kwa mtoto, na kuna siku ile mbegu itaota na kutoa faida.
When a parent is raising a child and they raise them in a good way, they are planting a seed in that child. And one day it will grow and produce fruit.
Paulo anasema katika Wagalatia 6:7,
In Galatians 6:7, Paul says, Paul tells us,
Paulo anatuambia kwamba hapandacho mtu ndicho atakachokivuna.
a man reaps what he sows.
Biblia haisemi apandapo mtu.
The Bible does not say that when you sow, amen.
Haleluya. Anasema apandacho mtu.
It says whatever you sow,
Kuna tofauti apandapo na apandacho.
there is a difference in what you will sow eventually and what you're already sowed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapandacho mtu Unachokifundisha mtoto, unachowekeza kwa mtoto, ndi upandacho.
What a man sows, what you teach your child, what you put in your child, that is what you are planting.
Kuna siku utavuna matunda ama faida.
One day you will reap the fruit of that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo mzazi, malezi ni zaidi
Therefore, parents, it goes beyond certain things.
na ile kupigia mtoto fufu.
Cooking for child fufu.
Malezi ni zaidi ya hayo.
Parenting is beyond this, because parenting is what helps a child to be a good child, to be able to take care of themselves tomorrow, to be able to help the family tomorrow, and to be help to the society and people, and to be able to take care of themselves by wisdom in their mind tomorrow.
Maana malezi ndiyo inamfanya mtoto awe mtoto bora, apate kujisaidia kesho, apate kusaidia jamii kesho, na apate kuwa msaada wa watu wote kesho, na apate kujibeba kiakili, kimaarifa, kihekima kesho. Ni malezi ambayo mzazi umempa mtoto.
It begins with the parenting.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu ametupa watoto ni zawadi.
For the Lord has given us children as gifts.
Biblia inasema kwamba aseme urithi wetu ni watoto wetu.
The Bible says our inheritance is our children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Hapandacho mtu ndicho atakachokivuna.
What a man sows, he will reap.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo kuna kuwaka madeception fulani,
Yes, there's certain deceptions,
lakini fursa za mingi mtoto anakuwa anajifunza ndani ya nyumba yao.
but a huge percentage a child learns from what they see in the home.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaangalia malezi bora.
So we're looking at,
Maana unaweza kujiuliza nitafanya nini sasa nianze kulea mtoto yangu vizuri.
you can ask yourself, how can I raise my child well?
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema chagua leo.
The Bible says, choose today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha kwanza ni kufanya ibada na mtoto wako.
The first one is to worship with your child.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ibada ama kufundisha mtoto ibada
Worship, or teaching your child to worship,
ni kufundisha mtoto kujua kumwabudu Mungu,
is teaching your child to know to worship God,
kumwamini na kumtegemea yeye Mungu,
to trust Him and depend on Him,
na kuwekeza imani ya Kristo ndani ya mtoto ama imani yako ndani ya mtoto.
and develop faith in Him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna aina mbili za kufanyia ibada.
There are two types of worship.
Kuna ibada za nyumbani na ibada za kanisani.
There is a worship at home and at church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzazi anayetaka kulea mtoto katika njia ipasayo
A parent who desires to train their child in a good way,
anachukua muda wa kufanya ibada na mtoto wake nyumbani.
they take the time to do worship with their child.
Najua hapa kuko mabize mingi sana, lakini katika wiki yote mzima inaomba mzazi uchukue na muda na nafasi ya kuongea na watoto au kuwapatia neno la Mungu
I know there's a lot of busyness here, but throughout the whole week, you must take the time to speak with your children or share the word of God.
na uwaoneshe jinsi wanapashwa kuwa watoto na kuogopa dhambi.
And teach your children to fear sin and the way they should walk.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watoto wengi wanakuwa kiroho kupitia ibada za nyumbani,
Many children become spiritual through the worship that happens at home.
na wanaelewa wanaenda kanisani kufanya nini, kwa sababu nyumbani walifunzwa na wazazi.
And they go to church understanding why they're going because they were taught at home.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama umekwisha kuacha ibada ya nyumbani, anza leo tena kurudisha ibada yako ya nyumbani.
If you've already left worship, the worship at home, start again today. Bring back that worship that you do at home.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya. Mlee mtoto kwa njia ipasavyo.
Train your child in the way he should go.
Ibada ya pili, tunakuja nyumbani mwa Bwana katika hekalu la Bwana.
We come to the sanctuary of God, in the temple of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana tunakutana mimi na wewe hapa
And that is why you and I are here
katika hekalu la Bwana ili kukutana na Mungu wetu.
in the temple of our Lord to meet our God.
Na hapa tuko namsikiliza jinsi Mungu anasema.
And here we come to listen to the Lord.
Na itakacho kukusaidia ni kushika neno hili na kulifanyia kazi.
What will help you is to hold on to this word and tend to it.
Ndipo maisha yako yatafunguka vizuri.
That's when your life will be delivered.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaangalia katika Luka 2:22 mpaka 40.
We see in Luke 2:22 to 40.
Luka 2:22-40 anayekuwa anaandika.
Luke 2, verse 22 to 40.
Yusufu na Maria walimpeleka mtoto Yesu pale Yerusalemu, maana hekaluni.
Joseph and Mary, they took baby Jesus to Jerusalem
Wakampeleka mbele za Bwana.
and they presented him before the Lord.
Wakaenda kumweka mtoto wafu mbele za Bwana.
They presented him before God.
Sasa nisikilize vizuri mzazi.
Now listen as a parent.
Haleluya.
Amen.
Mungu anapokukubariki,
When the Lord God blesses you,
anakupatia mtoto,
he gives you a child,
mlete mbele za Bwana.
bring them before the Lord.
Kabla haujafanya chochote na yule mtoto, kabla haujaenda kwa appointment every day,
Before doing anything with that child, before going to appointment every day, present your child before the Lord.
leta mtoto mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu gani unaleta mtoto mbele za Bwana?
The reason being
Ni kwa sababu kuna dhambi ya asili
is that there's certain sins
ile ya wababu ile inaomba ulete mtoto mbele za Bwana ili apate kutakaswa, apate kuwekwa wakfu mbele za Bwana.
that come from our ancestors that you must bring your child before the Lord, that they may be consecrated, that they may be presented and consecrated before the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Ningetamani mtu mmoja asome hapa mwenye kuwa karibu.
I would like for someone to read here.
Tasoma Luka 2:22-40. Mwenye kuwa karibu anaweza kusoma hapa.
Luke 2:22-40.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye kuwa karibu anaweza kusoma andiko hili. Wasomaji wa Biblia, wana teolojia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka 2:22-40.
Luke 2:22 to 40.
Natamani kusaidia mzazi mmoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. 2:22-40. Soma hapo 22 kisha utaruka 40 kwa sababu ni kirefu sana. Haleluya. Naomba msikilize hapo mzazi.
Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu, wakamweka kwa Bwana.
Haleluya. Ndiyo.
Haleluya.
Luka 40.
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Ndiyo. Haleluya. Amen. Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena mama. Mpigie mama makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tunasema kitu cha kwanza ambacho unaomba mzazi kulea mtoto
We said the first way you must raise your child
ni kumfundisha ibada.
is teaching them worship.
Yaani kuelewa, kujua thamani ya kumwabudu Mungu.
Teach them to know the value of worshiping God.
Haleluya.
Amen.
Mtoto anapozaliwa, mpeleke mbele za Bwana
When a child is born, present them before the Lord,
ili apate kutakaswa, apate kuwekwa wakfu mbele za Bwana.
that they can be consecrated.
Biblia inasema kwamba Yesu Kristo wakati alipozaliwa alieneza siku 8,
The Bible says, Jesus Christ, when he was born, after certain days, 8 days, amen,
8 days. Bwana Yesu asifiwe. Mama yake Na baba yake Yosefu walimpeleka mbele za Bwana.
His mother and his father, they presented him before the Lord.
Haleluya.
Amen.
Na baada ya kumpeleka mbele za Bwana, ndipo mtoto huyo akakuwa na nguvu.
And after presenting him before the Lord, that's when the Lord grew, the child grew.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakuwa na nguvu.
The child was strengthened.
Haleluya. Na hizo nguvu hazikuwa nguvu za kawaida,
Amen. And this was not regular strength,
zilikuwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
but it was coming from the Holy Spirit.
Mtoto akakuwa na nguvu.
And the child received power.
Mtoto akajawa na hekima ya Mungu.
The child was full of the wisdom of God
Mtoto akapata neema na kibali cha Mungu.
and received the grace and favor of the Lord and had wisdom
Akakuwa na maarifa kwa sababu alipelekwa mbele za Bwana.
because he was presented before the temple.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati alipompeleka, ukisoma hapa ninakwambia hawakwenda mikono mitupu.
And as they took him, if you read, they did not go empty-handed,
Walipeleka sadaka.
but they took offerings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipeleka njiwa, walipeleka sadaka ambao waliandaa, wakapeleka hekaluni mwa Bwana.
They took offerings. They took things that they had prepared, and they took it to the temple of the Lord.
Ina maana kwamba ibada haiwezi kwenda bila sadaka.
It means that worship does not go with the offering.
Maana ya ile sadaka ilikuwa ni kumshukuru Mungu juu ya mtoto huyo na kuweka kashe kumfunga mtoto huyo mikononi mwa Mungu.
The meaning of that offering was to give gratitude to God for that child and to present that child before the hands of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijue kama naongea na mzazi mmoja mahali hapa.
Am I speaking to somebody here?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapokupatia mtoto, hapana kumwachia nyumbani.
So when the Lord gives you a child, don't leave them home, but present them before the Lord.
Leta mtoto mbele za Bwana. Sio kuingia tu mkanisa.
Not just by coming to church.
Leta mbele za Bwana ili awekewe mikono na wakuhani.
Present them before God, that they can be prayed for by the priest.
Maana kuhani ni sauti ya Mungu.
For the priest carries the voice of God.
Wachungaji ni sauti ya Mungu.
The pastors carry the voice of God.
Wakati wanapotamka jambo juu ya mtoto, ile jambo ndiyo inakuwa.
When they speak a word over the child, that thing becomes alive.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo mlee mtoto wako kwa njia ipasayo.
Therefore, train up your child and the way they should go, that as they grow older, they will not depart from that path.
Akiwa mtu mzima hataiacha ile njia. Acha nikwambie mzazi, mtoto anaanza kusikia iko mtumbo.
Let me tell you, parents, a child begins to hear in the womb.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Mtoto ukiongea na kuwaka na usikiliza kama hata iko mtumbo ya mama.
When you speak to your baby, they will understand and listen in the womb.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mtoto mzazi kama iko mjamzito akiuzika na mtoto anauzika pia.
When a parent is angry and they're pregnant, the child can feel that emotion.
Mtoto mama akikula na mtoto naye anakula.
When a mother eats, the child also eats in the womb.
Mama akifurahi na kitoto kinacheza kwa furaha.
When a mother is joyful, the child can feel that.
Ina maana wakati tunatamka jambo kwa madhabahu juu ya mtoto, ile jambo tunasema njoo itakuwa na ule mtoto.
It means that when we speak something on the altar of our child, that word will be held with that child.
Malgré shetani anaweza kataki kumuondoa, lakini ile jambo itanena mema kwa mtoto.
Though the enemy will try to take that child, but that word will speak well for that child.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wazazi,
Parents,
usisubiri kuambiwa, kutangaziwa ati kwamba leo, kesho, mwezi fulani.
don't wait to be told today, tomorrow.
Unapozaa mtoto anaonekana.
But when you have a child,
Kitu cha kwanza, leta mtoto mbele za Bwana.
present them before the Lord.
Mtolee mtoto ule sadaka.
Offer your child.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka ya shukurani inalinda vitu vya mingi kwa mtoto.
It protects your child.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ulikuwa unajua siri hii,
If you didn't know the secret,
hii ninakwambia ni siri kubwa
I tell you this is a huge secret.
ya kulea mtoto katika kumweka kwenye madhabahu ya Bwana.
In training up your child by consecrating them on the altar.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we together?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunasema unaleta sadaka, unamleta mbele za Bwana.
We said you present an offering and you present your child before the Lord.
Sadaka inamaanisha kwamba unapiga muhuri kwa Bwana, unashukuru Mungu kwa ule mtoto, na mtoto yule anakuwa na maarifa, anakuwa na kibali na anakuwa na nguvu za Mungu.
The offering represents you saying to the Lord and giving gratitude for that child. And that child grows with wisdom, favor, and the strength of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya pili, mzazi, mtoto anavyoendelea kukua, usiache mtoto nyumbani.
Secondly, parents, as they grow, don't leave them home.
Njoo kanisani na mtoto wako, hajue kile unakuyaka kufanya kanisani.
Bring your child to church. Let them know what you're coming to do at church.
Pale unamwacha mtoto nyumbani, hapa duniani kuna madhabahu mbili, kuna maabudu mbili.
When you leave them home, here in the world there are two altars. There are two types of worships.
Kuna maabudu ya kiroho ya Mungu, muumba wa mbingu na nchi, ndio hapa tunakuja kanisani.
There's spiritual worship we offer to God, the creator of the heavens and the earth. We come to worship him here.
Na kuna maabudu ya kipepo ya shetani.
And there is another demonic form of worship.
So unapomnyima mtoto kumpeleka kanisani, ina maana kuna madhabahu ama maabudu ingine atakayoiabudu ya kipepo.
When you fail to take your child to church, there is another altar that will be presented to them.
Naongea na watu wa rohoni hapa jamani.
Am I speaking to spiritual people here?
Naongea na watu wa rohoni wenye imani hapa.
Am I speaking to spiritual people of faith?
Mnanielewa kisi ninavyoongea?
Do you understand what I'm saying?
Ama mnaelewa kisi Roho Mtakatifu iko nasema?
Do you understand what the Holy Ghost is saying?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise the Lord.
Wakati unapotaka mtoto familia yako iwe na furaha, chagua mimi na nyumba yangu, sio mimi peke yangu.
When you want your house to have joy, decide me and my house, not just me alone.
Wakati unakuja kanisani mzazi, unaacha mtoto yako nyumbani, unachagua mimi ndio naenda kwa Yesu, mtoto yangu nampeleka mafasi ingine.
When you choose to come to church as a parent, but you leave your child back home, you are only choosing yourself to go to Jesus, and you're leaving your child elsewhere.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord God help us.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa hiyo shiriki ibada na mtoto yako.
Therefore, fellowship with your child.
Fundisha mtoto yako madhara ya dhambi,
Teach your child the consequences of sin.
maana mshahara wa dhambi ni mauti.
For the consequences of sin is death.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Fundisha mtoto yako kujua kumtumikia Mungu.
Teach them to serve God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fundisha mtoto yako kuwa na upendo ule wa kimungu.
Teach your child to have a godly form of love.
Ina maana kupenda watu, kuheshimu watu, hata kusalimia watu.
Means to love people, to respect people, even to greet people.
Kuna vitoto vingi Marekani hapa havijui hata kusalimia watu.
There are a lot of children here in America who don't even know how to greet other people.
Unaweza kupita na mtoto anakupita, anakuangalia kama vile akuone.
You can pass and that child just passes by, and they'll see you as if they don't see you.
Wekeza akili kwa mtoto, weka maadili kwa mtoto, fundisha mtoto kujua kusalimiana.
Be mindful when it comes to your child. Teach your child. Teach them to know to greet others.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Mwambie mtoto ukiona mtu msalimie.
Teach your child that when you see somebody, greet them.
Katika salamu kuna kuyaka baraka mpendwa.
In greetings, there is blessing, beloved.
Katika salamu kuna kuyaka neema.
In greeting, there is grace, beloved.
Maria aliambiwa salamu Maria, neema ya Bwana juu yako.
Mary was told, greetings, Mary. The grace of God is upon you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani?
Amen. Why?
Alianza na salamu Roho Mtakatifu.
Because the Holy Ghost began with the greeting.
Malaika anaanza na salamu.
The angel begins with the greeting.
Ndio kwa maana tukipita hapa kanisani, tukipita kwenye madhabahu, salamu ya kwanza kufungua mbingu, tunasema Yesu ni Bwana.
That's why when we pass here at church, when we come to the altar, the first greeting to open the heavens, we say, Jesus is Lord.
Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Hiyo ni salamu ya Wakristo, ni salamu ya watumishi wa Mungu, na hiyo inafungua mbingu.
That is a greeting for believers. It is a greeting for servants of God. And that opens the heavens.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Fundisha mtoto yako kusalimia watu.
Teach your children to greet other people.
Haleluya.
Amen.
Sio mtoto yuko napita watu kama vile aone.
Not they just pass by people as if they don't know them.
Na huyo mtoto hana na kiburi.
And that child doesn't have pride.
Vitoto vya mingi hapa Marekani ni ile kuikaa mnyumba sana,
Many children here in America, it's just because they stay home by themselves.
ni ile kama ni kusoma ile maipad sana, hata vikiona watu vinaangalia watu kama vioni.
Or they're on iPads a lot of times. Even when they see people, they just see them as if they're not there.
Sasa wewe kazi yako mzazi ni kufundisha mtoto, kumwambia kusalimia watu.
But as a parent, you can help them and teach them and tell them to greet other people, to say hi to people, to say hello to people.
Say hi to people. Say hello to people. Greet people. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hii issue ni issue ya watoto wote.
This is an issue concerning many children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Salimia watu.
Greet other people.
Amen.
Amen.
Hiyo ni malezi bora.
This is a good way to train up your child that will help them tomorrow.
Itamsaidia mtoto kesho. Hata kama hutakuwako.
Even if you won't be there.
Kuna wakati mtoto atapataka na shida,
A child will face a problem.
anakuta tu mtu anasalimia.
And they'll meet somebody and just greet them.
Kisha kusalimia utatoa hoja.
After greeting them, you'll give your desire and say hi, hello, hello.
Hi pastor. Hi mama. I need this. I need help. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana atusaidie sana.
May the Lord God help us.
Sijui kama hii inasaidia.
Does this help?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lea mtoto kwa njia ipasayo.
Train up your child in the way they should go,
Akiwa mtu mzima ataiacha.
that they would not depart from that path.
Kitu cha pili ni kutengeneza urithi wa mtoto wako.
Secondly, is to build an inheritance for your child.
Kumbuka ninaongea juu ya malezi.
Remember, I'm speaking about parenting.
Kutengeneza urithi wa mtoto wako.
Build an inheritance for your child.
Mzazi, kumbuka unapolea watoto 5, 6, 7, 10,
As you raise 5, 7, or 10 children,
watoto wote ambao Mungu amekupa
all the kids God gave you,
wote ni zawadi kutoka kwa Mungu.
they're a gift from God.
Tengeneza urithi wao.
Prepare an inheritance for them, that when you are no more,
Wakati hautakuwa hapo, wapate kuishi vizuri.
they will still have a good life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi katika Mithali 19:14, nyumba na mali ni urithi kutoka kwa baba, bali mke mwema anatoka kwa Mungu.
The Bible says this, Proverbs 19:14. Houses and wealth are inherited from parents, but a prudent wife is from the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise God.
Bwana atusaidie.
God help us.
Biblia inasema nyumba, mali zote ni urithi kutoka kwa baba.
The Bible says houses and all wealth are inherited from parents.
Baba na ina maana unaweza kurithi kwa mzazi wako,
It means you can inherit from your parent, but a good wife
lakini mke mwema unampata kutoka kwa Bwana.
comes from the Lord.
Ndio pale nilikwambia juma jana, kijana yeyote anatamani kuoa, usiende kwa ajili ya miemuko.
This is where I told you last week that every young person who desires marriage, don't just go to marriage because of rush.
Usiende kwa sababu eti umechelewa.
Don't just go because you feel delayed.
Usiende kwa sababu mimi nimekwisha kuzaa,
Don't get into marriage because you already have children.
kisha uanze kujipeleka peleka.
And then you rush yourself into marriage.
Inaomba kulinda maisha yako ya kesho.
You must first prepare your life for tomorrow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaona wazazi wengi wanafikiri urithi ni nyumba
We see many parents think that inheritance is only a house
ama fedha ama mali ama kuoea mtoto wake.
or land, money, or marrying their child.
Hiyo anafikiri kama ndiyo urithi.
And they can think that this is the only inheritance there is.
Lakini mimi nataka kukufundisha leo, hiyo sio urithi tu peke yake.
But I want to tell you that this is not just the only inheritance.
Na usilee mtoto kwa kuweka akili yake katika vitu vyako ambavyo kunatumika huku kunatafuta we mzazi.
And don't just train up your child by all your possessions that you have set your mind on as a parent.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kukufundisha kwamba urithi wa kwanza, mpatie mtoto elimu.
I want you to know that the first inheritance is education.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpatie mtoto elimu.
Give your child knowledge.
Msukume mtoto kwa shule.
Push them to school.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Elimu ndiyo urithi wa kwanza.
Knowledge is the first thing they inherit.
Katika urithi zote ambazo utapatia mtoto ama kuachia mtoto.
In all their inheritance that you will leave for your child.
Elimu ni kitu ambacho hakiwezi Kuondolewa na mtu yeyote.
Knowledge is something that can never be taken away by anyone.
Ndio kwa maana Methali 4:13 inatuambia,
That is why Proverbs 19 tells us,
mshike sana elimu, usimwache aende zake,
Proverbs 4:13 says, hold on. Hold on to instruction. Do not let it go.
maana ndiyo kuko uzima wako.
Guard it well, for it is your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elimu ni sehemu muhimu ya urithi wa mtoto.
Knowledge is a huge inheritance for a child.
Tofauti na nyumba, tofauti na shamba, tofauti na pesa.
Different from a house. Different from a garden. Different from money.
Elimu ni kitu kikubwa sana kupatia mtoto, ni urithi mkubwa.
Knowledge is a great inheritance to give a child.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tofauti na kuoea mtoto, elimu ni kitu kikubwa sana.
Different from marrying them with them. Knowledge is more important.
Ni urithi mkubwa ambao unaweza kupatia mtoto na maisha yake yote kaenda vizuri.
It is a huge inheritance that you can give to your child and change their life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa naomba unisikilize vizuri.
I want you to listen.
Sio elimu tu peke ya darasani.
It's not just education you get from school.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio elimu peke tu ya darasani.
It's not just knowledge that is obtained from school.
Elimu ni pamoja na kufundisha mtoto kazi za mikono.
Knowledge is also teaching them physical work.
Elimu ni pamoja na kufundisha mtoto kufanya kazi kwa bidii.
It's also teaching your child to work hard.
Elimu ni pamoja na kumfundisha mtoto kuwajibika kwenye kazi anayoifanya.
It's also teaching your child to be responsible in their works.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elimu ni pamoja ya kufundisha mtoto ili haajibike, aheshimu kazi.
Knowledge is also teaching your child to respect and to value their work.
Maana kuna watoto wengine, vijana wengi wanajua niko naishi na mama, niko naishi na baba, hata kama nitaacha kazi nitaiacha tu, hata kama nitaenda kukazi chelewa ninaiacha tu, nitachelewa tu.
Because there are many young people who know that I'm living with my parents, I'm living with my father. Even if I stop working, I would just stop working. Even if I'm late to work, I don't really care, I'll just be late.
Ina maana ana na susi yoyote.
It means that they don't have a sense of responsibility.
Sasa kumbuka mzazi, wakati wewe hautakuwa hako, huyo mtoto atateseka nyuma yako, na Mungu atakuuliza, atakwambia nilikupatia mtoto lakini haukumpa malezi mazuri.
But remember, parents, when you are no more, that child will suffer. And God will ask you, I gave you a child, but you didn't teach them well.
Angalia jinsi mtoto yuko anateseka nyuma yako.
See how your child is suffering.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana tusaidie.
May the Lord God help us.
Bwana tusaidie.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnaonaka kilio cha mzazi anapokufa na acha watoto wadogo.
You see the cry of a parent when they leave young children.
Ni kilio kinakuwaka kinaumiza sana moyo.
It is such a hurtful and devastating thing to go through.
Kwa sababu ule mzazi anakufa bado hajaandaa watoto.
Because a parent dies before preparing their child.
Kila mtu analiaka sana kwa sababu akiona vile vitoto vinalia.
Everybody weeps when they see those young children mourning.
Ndivyo mzazi kama anapuuzia kuwekeza elimu kwa mtoto yake.
That is how it is when a parent fails to educate their children.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana tusaidie.
Amen.
Haleluya. Fundisha mtoto kushika kazi.
Teach your children to value their work.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fundisha mtoto kujitegemea,
Teach your children to be independent.
sio kupewa pewa.
Not just to receive and be given, but to be independent.
Ajitegemee mtoto. Fundisha mtoto kuchunga pesa vizuri.
Teach your children to take care of their money.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya yote ni malezi.
All of this is education.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haya yote ni elimu na malezi bora kwa mtoto.
Amen. All this is education.
Angalia kipaji cha mtoto.
Look at your child's gift.
Ni kipaji cha aina gani?
What kind of gift does your child have?
Hata kama ataenda shule, fuatilia ile kipaji cha mtoto asomee hiyo shule.
Even if they'll go to school, follow up on that gift that they have.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiende tu na miemeko.
Don't just go by rush. Amen.
Biblia inasema nalikujua kabla sijazaliwa, na kile kitu niliweka ndani yako mimi nilikijua.
The Bible says, I knew you before you were born. And that thing that I put inside of you, I knew.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwisha kukutana na vijana wengi wananiambia, mama, Tuombee.
I've already met many young people. that tell me, pray for me.
Tulisoma masomo, tuko na madigrii, lakini hatujapata kazi.
We have many degrees, but we have yet to find a job.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord God help us.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Wamoja wanasomea masomo ambayo sio ya kwao.
Others go to school for things that are not about them.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Na wengine wanaacha Mungu,
And others leave God
wanafuata tamaa zao wenyewe.
and they follow their own path.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Bwana tusaidie.
The Lord help us.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa hiyo mpatie mtoto elimu.
So give your child education.
Elimu ni kumpa mtoto maarifa.
Education is giving your child knowledge.
Elimu ni kupanua akili ya mtoto.
Education is expanding their mind.
Elimu ni kupanua hekima ya mtoto pia.
It's expanding and increasing their wisdom.
Elimu ni urithi usioondolewa kwa mtoto wako.
Education is an inheritance that cannot be taken away from your child.
Hata kama muda utafika, kama vile Mungu alimwambia Baba Ibrahimu katika Mwanzo 15,
Even when time passes, like God told Abraham in Genesis,
sema nao utakufa katika uzee uzuri.
he said, and you will die in a good way,
Wakati watoto wako wanakuwa na elimu, wakati watoto wako wanasoma, wakati watoto wako wanapata elimu tofauti za mikono, kushona, kunini.
as all your children will have wisdom. All your children will be educated. All your children will be knowledgeable and prosperous in their ways.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mtoto akiwa kwake anaenda kwake, ataweza kujibeba vizuri.
Even when a children leaves home, they will know how to take care of themselves.
Hata wewe ukifariki, mtoto yako ataishi kwa amani, kwa sababu tayari umemtengenezea mazingira ya maisha.
Even when you die, your child will live in peace. For you've already prepared a good environment and path for their life.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Na katika mji huu tunao wapendwa, nitawasihi sana, sukumeni watoto kwenye shule.
And in this land we're in, beloved, I tell you, push your children to school.
Usikimbilie mtoto aolewe dolari 30, utaibeba wapi?
Don't just push them to get married for a lot of money.
Inakuwa kama vile watu wanakuwa na linganishana.
Where will you take them? It is if people are comparing the bride price, saying my child will get married for this amount of money.
Mimi mtoto yangu ataolewa 10,000 hivi. Utapata faida gani wakati mtoto yako anaenda kwa nyumba empty, akili hakuna?
What benefit will it be if your child leaves empty-handed with no good mindset?
Juu ya 30,000, 50,000.
Because of 30,000, 20,000, how will that help them tomorrow?
Itamsaidia nini kesho? Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mshike sana elimu.
It says, hold on to instruction.
Usiache elimu.
Do not let it go, for it is your life.
Ndiyo maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuja kanisani ni elimu tosha.
Coming to church gives you instruction.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tengeneza nyumba ya furaha.
Prepare yourself a house of joy.
Hata watoto wako wasome.
Even when
Na kuambia mpendwa, masomo haikuwake butamu. Mimi ni mwanafunzi.
I'm also a student.
Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ilikuwa ni 2016, nilikuwa katika college ya Penn Valley.
I think in 2016, I went to Penn Valley.
Na huyo mtumishi wa Mungu pale, mama wa watoto ule, tulikuwa naye darasa, mama Jolie ule pale.
Along with Mama Jolie, we were in the same class.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa na mwalimu wetu alikuwa anatuambia kitu kimoja hivi.
And we had one professor who told us one thing.
Nafikiri atanisikiliza. Anaitwa Mwalimu Stella.
And her name was Stella.
Ule mwalimu alikuwa ni mwalimu wa hekima sana.
She was a very wise teacher.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Alikuwa anatufundisha sana kwa ajili ya elimu.
And she taught us a lot of things about education.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Shika sana elimu kwa mtoto yako.
Hold on and push education on your child.
Msukume aende kwa masomo.
And force education, push them to school.
Chunguza vitu vyake, chunguza.
Observe everything that they're doing.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata katia shingo hivi, muweke na we shingo hivi, utaenda.
Even if they don't want to do it, tell them you have to do it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, tuko pamoja.
Are we together?
Hapa kuko opportunity ya mingi.
We have many opportunities here.
Amena.
Amen.
Hii ndiyo nchi ambayo Munajaa maziwa na asali.
This is the land full of milk and honey.
Ni kama Kanani.
It's like Canaan.
Na muna miungu ya kila aina.
And they're gods of all kinds.
Muna vitu vyote vibaya na vizuri viko humu.
There is everything evil and everything good.
Ni wewe kuchagua kitu kizuri.
But you must choose what is good.
Na kile kitu unachokichagua kiko mikononi mwako wewe.
And what you choose, it is in your hand.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Pointi yetu ya tatu
Our third point
ni kuchunguza njia ya mtoto wako.
is to pay attention to your child's path.
Wagalatia 5:13 anayekuwa anaandika.
Galatians 5:13, for those who are writing.
Paulo anasema kwa Wagalatia 5:13,
Paul says to Galatians,
maana nyinyi ndugu muliitwa mupate uhuru, lakini msitumie uhuru wenu kuwa sababu ya kufuatisha mwili, bali mtumikianeni kwa upendo.
says, you, my brothers and sisters, were called to be free, but do not use your freedom to indulge the flesh. Rather, serve one another humbly in love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kusema na mzazi, chunguza njia za mtoto yako,
I want to say to the parent, pay attention to your child's path.
maana sio kila uhuru wote unafaa.
For not every freedom is good.
Kuna uhuru ambayo unapelekea mtoto katika shimo.
There are types of freedom that can lead your child into the pit.
Sisi wa Kristo kuna vitu ambavyo visivyokuwa vya kwetu.
As believers, there are things that don't belong to us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ukichagua kuwa Mkristo,
If you choose to be a believer,
kunakuwa na mipaka, kuna vitu sio vya kwako.
there are certain limits that are not for you.
Kwa hiyo angalia njia za mtoto yako.
So pay attention to your child.
Mezali 14:12 nasema, iko njia ionekanayo ni nzuri machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti.
Proverbs 14:12 says, there is a way that appears to be right, but in the end, it leads to death.
Akili ya mtoto anataka afanye kile anataka.
The mind of a child, they want to do whatever they want.
Na hivi tuko Marekani, anakuambia this is America, don't ask me anything.
And we are in America. They'll tell you this is America.
Sasa mimi nakwambia I will ask you anything. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Unaona mtoto anakuwa makali makali, jua kwamba ameingililiwa tayari.
You see a child become very strict. Know that something has entered them.
Chunguza njia za mtoto yako, maana sio kila njia ndio itampeleka mtoto vizuri.
Pay attention to your child's path, because not every path will lead them to the right path.
Kuna njia ingine mtoto ataichukua itampeleka katika mauti ya umilele.
Other path will lead them to eternal death.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana atusaidie.
The Lord God help us.
Bwana atusaidie.
The Lord God help us.
Wakati mtoto yuko nafanya kitu, kuna wakati mwingine aone ajijui.
When a child is doing something, sometimes they don't understand exactly what they're doing.
Lakini wewe mzazi, unapochunguza njia ya mtoto, kuna wakati utasema na mtoto.
But as a parent, when you observe your child's path, you have the foresight to speak with your parent.
Sijue kama naongea na mtu hapa.
I don't know if I'm speaking with somebody today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo inakupasa mzazi, jua mtoto yako anaenda wapi, jua anaishi na nani, jua anaangalia nini, jua anasikiliza nini, jua anajifunza nini, jua maarifa wake, warafiki wake ni wanani, na hao warafiki wakati alikutana nao wanamshusha ama wanamuweka juu.
Therefore, as a parent, know where your child is going. Know who they're spending their time with. Know what they're watching. Know what they're listening to. Know what they're learning. Know who their friends are. And when they met those friends, how are they influencing them?
Kuna wakati mtoto yako anakutana na marafiki, hata alikuwa na akili ya masomo inapungua.
There are times your child can meet certain friends. Even if they were very good in school, they start lacking.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
God help us.
Chunguza mtoto yako rafiki yake.
Pay attention to your kids' friends.
Nakwambia hii neno pengine utaisikia kesho tena.
I tell you, maybe you won't listen to this word again.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapandacho mtu ndiko navuna.
What a person sows, that they reap.
Chunguza njia ya mtoto yako.
Observe your child's path.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuchunguza njia ya mtoto mpendwa, sio kumnyima uhuru,
Paying attention to your child's path is not limiting their freedom,
lakini ni kumlinda.
but it is protecting them.
Nasema ni kumlinda mtoto, ni kukea mtoto, ni kumjali mtoto.
It's protecting them. It's caring for them. It is caring for them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kea juu ya mtoto yako.
Care for your child.
Chunguza mtoto yako.
Take care of your child. Observe their ways.
Chunguza rafiki wa mtoto.
Pay attention to their friends.
Tangu mtoto alikutana na rafiki, mtoto anabadilika.
Since they had those friends, your child has changed.
Hata mambo ya kanisa hapendi.
They don't even want to go to church anymore.
Hata mambo ya kusoma hapendi.
They don't want to go to school anymore.
Na wewe mzazi uko unaangalia tu.
And as a parent, you're just staying there being passive.
Sio kila uhuru wowote uko sawa kwa mtu.
Not every freedom is good.
Mungu amekupa mamlaka mzazi.
God has given you the authority.
Tumia mamlaka kwa upendo kusaidia mtoto.
Use your godly authority to advise your child.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kisichowezekana kwa Mungu.
There is nothing that is impossible with God.
Mtoto asikutishie.
Don't let a child cause you to be afraid, saying, I will call the police.
Aseme nitaita polisi. Mimi nitamwambia ita.
I will tell my child, call them.
Na mimi ndio nitaita ya kwanza.
And I will say, I will call them first.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord God help us.
Uko natishiwa na mtoto na wewe unaogopa tu mamlaka yote unakamata unanyang'anywa na mtoto.
You're being made afraid because of your child. And that your child is taking all your parenting authority.
Why?
Why?
Chunguza njia ya mtoto yako.
Pay attention to your child's path.
Mtoto asikutishie. I am telling you, nakuwa kama kali sana kwa watoto.
I'm very strict with my children.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana atusaidie.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Na makali yangu haikuwake ya kutomboka tomboka.
And my strictness, it's not about yelling and yelling, but I'll sit with my child, listen to them,
Naikaa na mtoto. Namsikiliza mtoto. Natafuta kitu cha kumsaidia.
and find a way to advise them.
Sikiliza mzazi.
Listen, parent.
Kama mtoto yako uliyemzaa
If your child that you birthed,
Mungu akakusamini,
the God valued you, and he gave you a being that you brought into this earth.
anakupa kile kiumbe unakileta duniani, na wakati kinaanza kutembea zigizagi
And when you see that being walking in a deceptive path, but you are looking at them passively,
na unakiangalia na macho, no, tambua umenyang'anywa mamlaka
understand that authority has been usurped.
ya uzazi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ongea na mtoto, sio kuyele mtoto angali kule, unaanza kuyele.
Speak to your child. Not just yelling at your child. You start yelling at them.
Watoto wa karne hii hata kuelewa.
Children of this, they won't listen to you.
Ongea na mtoto, sema na mtoto, mtoto atakusikia.
But speak to them. Speak to your children. A child will listen to you.
Chunguza njia zake.
Pay attention to their ways.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani asipate nafasi ya kunyang'anya kizazi chako.
May the devil not steal your children.
Kataa hiyo kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Refuse it and reject it in Jesus' name.
Haukuja Marekani kupoteza.
You didn't come to America to lose.
Haukuja duniani kulia.
You didn't come on this earth to mourn.
Ulikuja, ulizaa watu watakuwa watakubeba kesho.
But you came and you birthed children that will carry you tomorrow.
Ulizaa watu wa kimataifa.
You came and you carried the people of the nation.
Ulizaa wafalme ndani ya tumbo lako.
You carried kings in your womb.
Ulizaa wadokteri ndani ya tumbo lako.
You birthed doctors in your womb.
Ulizaa manesi ndani ya tumbo lako.
You birthed nurses in your womb.
Ulizaa wachungaji ndani ya tumbo lako.
You birthed pastors in your womb.
Chunguza njia ya mtoto wako.
Pay attention to the path of your children.
Hiyo ni malezi.
That is also parenting.
Sio tu iko kijana.
Not because they are a young person.
Watoto wengine anatoka mnyumba anaenda kama ni wiki iko States.
A lot of kids, they'll just leave for weeks outside of the state.
Kama ni 2 wiki iko States. Ukiuliza mzazi aseme mimi najua kabalagaki.
And you ask them, you'll say, I don't know, they just left.
Mnyumba ya nani?
In whose house?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen. God help us.
Bwana atusaidie.
God help us.
Nakwambia mpendwa, nafika hivi niko kwenye leba.
I tell you, beloved, I'm in labor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile uchungu ya kuzaa mtoto niko nayo sasa.
That pain of birthing, I have that pain right now.
Mzazi sio tu wa kucheka cheka kila kitu unacheka.
A parent is not just one who laughs at everything.
Kuna wakati unaomba hata kufunga juu ya mtoto yako.
Sometimes you must even fast for your child.
Funga kavu tatu mbili kavu na maombi.
Fast for 2-3 days in prayers.
Unapoona mtoto aeleweke, vitu vingine ni vya rohoni.
When you see your child not going in a good way, some things are spiritual.
Funga maombi juu ya mtoto yako.
Fast and prayers for your kids.
Pambana na adui juu ya mtoto yako.
Fight the enemy for your kids.
Kataa ile mambo yote machafu ambayo unaona kwa mtoto iko.
Refuse and reject all the bad things for your kids.
Katika maombi na kuongea na mtoto, na utaona jinsi Mungu anajibu ya maombi, atajibu.
In prayers and speaking to your children. And you will see how the Lord will answer your prayers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wokovu tulipata ni wa kufanya transformation, mabadiliko, mabadiliko.
The salvation we receive is to bring transformation, to bring change, to bring change.
Hata kitu hakieleweki, lazima kieleweke kwa maombi yako wewe mzazi.
Even when something isn't well, it must go well through prayers.
Mfundishe mtoto njia impasayo.
Teach your child the way they should go.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya. Chunguza njia ya mtoto yako. Mtoto iko naenda tu, naangalia tu.
Observe your child's path. Your child is just leaving and you're observing it.
Anaenda anafanya vile anataka na iko na mzazi.
They do whatever they wish and you're a parent and you're still there.
Bwana Yesu atusaidie na akupe. Ninakuombea siku ya leo mzazi, Mungu awekeze mamlaka tena juu yako kwa jina la Yesu, ya kuangalia mbali na kuona future ya mtoto yako.
May God help us. May God give you that authority as a parent to have foresight and see the future of your child.
Kwa jina la Yesu nakuombea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sikiliza nikwambie,
Let me tell you,
mtoto hata akiwa mtu mkubwa,
even as a child matures into old age,
bado mzazi anaweza akamshauri.
they can still be advised by their parents.
Bado anahitaji malezi ya mzazi.
They can still be advised.
Bado anahitaji kuombewa na mzazi wake.
They still need the prayer of their parents.
Mtoto asikutishie eti mimi nishakuwa mkubwa. No.
Don't let them confuse you saying that they're now old, but they're still your child.
Bado ni mtoto yako. Anahitaji umulee pia.
They need you to take care of them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda wazazi sana wetu wa Kiafrika.
I love our African parents.
Amen. Sisi wazazi wa Kiafrika tuna utu ndani yetu.
As African parents, we have this good path.
Jipigie kwanza makofi.
Clap for yourselves.
Haleluya.
Amen.
Tuna upendo na vizazi vyetu.
We have love for our children.
Tuna upendo na watoto wetu.
We have love for our children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi hatuna kama hawa wengine. Mtoto akishafikisha miaka 18 unamwacha.
When a child turns 18, you leave them.
Hapana.
No.
Bado ni mtoto yako.
They're still your child.
Na ndio kwa maana unaona hata watu wazazi wengi, mtoto akioa bado angali mdogo, anaikaa na huyo mtoto.
And that's why you see even parents, when a child marries and they're still young, they'll be close to their child.
Sio vibaya, ni kumpa ule mtoto malezi ili kesho afike kujibeba.
It's not bad, but it's helping them in order for them to become independent.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
God help us.
Na pale watoto wanajifunza kwa wazazi,
And children learn from their parents,
wanaendelea vizuri, na wakisha kuwa kwao wanaishi vizuri.
and they go in a good way. And when they start to live at their homes, they can live a good life because people are all different.
Maana watu wanaachana. Kuna watu wana damu za kuchamuka sana, anaoa haraka.
There are people who have strong blood. They marry quickly.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine damu zao zinasubiri.
And others are a little bit more patient.
Bwana tusaidie.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Wote ni watoto.
But they're all children.
Inaomba kuwapa malezi.
You must continue to take care of them.
Amen. Kanisa la Bwana, mpigie Yesu makofi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria mimi naanza kuisha, maana muda wangu umeniacha.
I'm about to conclude, for my time has left me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaomba usimame kwa miguu yako
I would like for you to stand up on your feet so that we can pray.
ili tupate kuomba. Tupate kuomba.
That we can pray.
Muda wangu umeniacha na hatutaki tuko tunatengeneza furaha. Amen.
Amen.
Hatutaki kuumizana.
We don't want to hurt each other.
Jumajana tutamalizia ingine na tutakuwa na maswali pia.
We will teach on the second point next week and have questions.
Na tunakuwa na makado, tunaandaa makado.
Amen.
Ukiweza hii maswali, kuna kado ambayo tutakupa.
And we'll have certain gifts.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ningemalizia hii Wazazi wako hapa,
And let me conclude with this for parents who are here.
wote wanaokuwa wamezaa watoto, katika kuchunguza watoto wako, uchunguze na afya pia ya watoto.
All those who have children, in taking care of your kids, also observe their health.
Hapa kuna kuya ma appointment.
Here there comes appointments,
Nenda kwenye appointment za watoto.
especially your kids' appointments.
Wakati unakutana na wadaktari wanakuambia leo iko na vaccine.
When the doctors tell you about certain vaccines, amen.
Amen. Fanya nguvu yako yote uongee na daktari.
Do your best to speak with the doctor and say, I don't speak English.
Mwambie I am no English. Nahitaji translator.
I need a translator.
Nataka nijue hii vaccine ina madhara gani mwili ya mtoto.
I want to know this vaccine. What does it do to my child?
Kuna watoto wengi sasa hawaongei.
There are many children who are not speaking or have delayed speech.
Nyumba nyingi za watoto walikuwa walishaanza kusema, lakini baada ya kuchukua mavaccine fulani kuna watoto hawaongei.
A lot of houses where kids were speaking, but after certain vaccines, they have a delayed speech.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sijui kama mnanielewa hii.
I don't know if you understand.
Kwa hiyo ninaomba kwa kila mzazi anapoanza kupigwa shindano ya kwanza, zaidi sana ile ya mwaka moja, kamata akili yako,
So parents, when your kid starts getting vaccines, especially that first year one, make sure that you're educated on that.
waambie nataka nijue shindano ina madhara gani baada ya mtoto kuchukua.
And ask them that you want to know the consequences of those vaccines.
Amen.
Amen.
Kuna ingine kama miaka 3,
And there's certain vaccines that you get at 3 years.
uliza.
Ask.
Na ya mwanzo ya mtoto kuzaliwa, uliza.
Even the very first vaccine, also ask questions.
Usineglect, usipuuzie kile nakwambia.
Don't neglect that.
Nimefanya research katika mafamilia mingi na ninatembea katika familia nyingi na ninafanya research pia hata na waganga.
I've done research across many families, and I've visited many families, as well as done researches.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaachana.
People are different.
Amena.
Amen.
Watu wanaachana.
People are all different.
Huyo mtoto mwana anaweza akachomwa ile shindano akaendelea vizuri, mwingine ikamletea madhara ya miaka yote.
One child can have this vaccine and continue well. Another one can have certain consequences.
Bwana atusaidie.
Amen. God help us.
Kwa hiyo nitaomba kuombea watoto.
So we'd like to pray for our children.
Hakuna jambo ngumu lisilowezekana kwa Mungu.
There is nothing that is impossible with our God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ilikuwa tu ya mwisho, nitaka niongezee kwa mzazi.
This was the last thing I just wanted to add for our parents.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
May God help us.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nitaomba watoto wote wanaweza kuja huku mbele, watoto wote, na mzazi yeyote aliyezaa ama kuzaa, utaendelea kushika tumbo yako ya uzazi.
I'd like for all the children to come forward. And parents, you can hold on to your womb
Na baba, shika kiuno chako.
or your waist, and we'll pray for our children.
Tutaombea watoto, tutaombea wazazi watoto wetu, maana hata na hii wiki wataanza shule.
We'll pray for our children because they start school this week.